Nafikiri I'm back. I'm back again. Na najua mmeshajifunza kwenye session iliyopita mambo makubwa kuhusiana na how to move the market, kuhusiana na masuala ya session, masuala ya pips, masuala ya bid ask price na masuala mengine. Japokuwa tunaingia kwenye module number 3 ambao sasa tunatakiwa tujifunze hii biashara yote tunaifanyia wapi, tunaifanyaje fanyaje. Nafikiri wengi hapo sasa wanafanyaje. Sasa huu muda ni kujifunza sasa nini maana broker, namna gani ya kutumia MT4 na MT5, namna gani ya kuset up demo account yako na kwa ajili ya kuanza sasa biashara husika. Naomba nikueleze, broker ni mtu kati tu ambaye hutakiwa hata ujiumize kichwa. Wakati ambapo sisi tulikuwa tunashindwa wafanyakazi wadogo wadogo, namaanisha little traders, tunashindwa sisi kwenda sokoni kwa ajili ya kusubmit mitaji yetu ili tuweze tukaparticipate kwenye uuzaji na ununuaji wa hizi currency. Kutokana na mitaji yetu kuwa midogo, broker aliingia kati. Au ni tajiri ambaye yeye anasema leteni hela, nizijumlisha nazikusanya na za kwangu tunazipeleka sokoni. Yeye sasa anapataje pesa? Yeye anapata pesa kupitia commission. So nitaweka video au link ya video ya namna gani ya kuset up MT4 na MT5, namna gani ya kufungua demo account yako kwa ajili ya kuanza, ila tu uelewe kwamba kwenye haka kipengele hakana maelezo mengi, ila tu namna ya kumjua huyu broker. Broker ni mtu kati, hana maajabu sana, japokuwa maajabu yake yanakuja pale ambapo unatakiwa uchukue au uweze kumchagua broker mzuri. The best broker, broker mzuri ambaye unaweza kufanya naye kazi ni broker ambaye atakuwa na customer service nzuri, atakuwa na reputation nzuri, atakuwa na leseni kwenye nchi ambazo zinatambulika. Ni mtu ambaye utakiwi, sio kila broker ni broker mzuri, kuna mabroker wengine matapeli, kwa hiyo inabidi uelewe. Na sitamani kuizungumzia sana biashara ya broker, japokuwa tuna A book broker na tuna B book broker, by which sio point nyingi sana za kuzingatia, ila listen this, unatakiwa uchague broker mzuri, na nita recommend broker wewe unayetakiwa kuanza kutrade naye, japokuwa go to this link uweze ukajifunze vizuri. So I hope utajifunza vizuri na utaelewa vizuri kupitia link hii. Click the link ambayo ipo kwenye hii segment ya module 3 na nafikiri utajifunza vizuri. See you on the next session. Thank you. Bye bye. It's Samuel here under Kings Capital.